Si tunaweza mshangilia Bwana mahali hapa? Hallelujah. Tunaweza fanya vizuri zaidi ya hivyo, mpatie Bwana. And even in sacrifice, and even in sacrifice to our God and to our King, to our Savior and to our Redeemer. Yeah. We give you praise, oh God. We give you the worship, oh God. Be exalted, Almighty Father. We stand in all of you this evening, my Father, because the Bible says from the rising of the sun to the going down of the same, the name of the Lord will be praised. We are here to praise your name. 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 We are here to praise your name, oh God. Be exalted, our Father. We are grateful for this, our Lord. Be exalted in Jesus' name. I appreciate the man of God, Reverend Wachira, and your dear wife. Thank you so much for this invitation. Naheshimika kuwa mahali hapa. I never take it for granted anytime nimepata mwaliko. Na hata mimi I'm not complicated, right? Okay. Bwana Yesu asifiwe. Najua nimeona Mungu kama ni aliumba watu wakuwe simple, lakini wakajipatia ma complication. Hata kama nilikuwa nayo kutoka leo nimebadilika. Amen. Unajua mtu huwa anafanya maamuzi. Amen. Na ni vizuri kufanya maamuzi, na tunamshukuru Bwana, tuko hapa kumuinua Bwana. I'm so excited to meet Pastor Truman. Tumekuwa na yeye pale KAG Breakthrough Chapel pale kwa Pastor Ng'ang'a Mwea, na tunashukuru Mungu. Thank you so much for coming. Watumishi wote wa Mungu tuwapigie makofi. Sijakuja peke yangu, tumekuja na Rahab Mungai, tumpigie makofi. Huyu tulianzana tukiwa wanarika na tuko hapa tukikuwa tunamshukuru Mungu, tukapata boma and we are continuing serving the Lord. Ni vizuri kuwa na mtu ambaye anakujua even haukuwa na nguo mbili. Amen. Mi kuna kisweta ingine nilikuwa nayo mpaka dada mmoja akaniambia vile niliona hiyo sweta redi nilijua ni wewe. Lakini natumai siku ya leo hawezi nijua kwa utukufu wa Bwana. Ngai nĩaheire gĩburana kĩngĩ, Ngai akumio. Mwathani agocwo. Si unajua tu vile watu wanakuelewa, wanakujua, wanakuzoea. Amen. Lakini kuna Mungu anabadilisha times and seasons. Anabadilishia watu hata mavazi. Ni Ngai, hallelujah. Kwa sababu unapoendelea kumtumikia na kunyenyekea, Mungu na yeye anazidi kukubariki na kufungua milango. Amen. Nimekuja nikiwa nimeokoka, Kristo Yesu ni Bwana. Tuko pale Thika Road Kingdom Seekers to the glory of God. Na mimi ni muimbaji wa nyimbo za Injili. Nilianza kuimba nikiwa na miaka 16 na nashukuru Mungu for this far. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu imenibeba all through. Mimi nilikuwa napenda nyimbo za Gikorino, lakini katika process Mungu akafanya transition, nikajipata upande wa worship. Maybe Reverend hajui, lakini ibuku rĩa nyĩmbo cia kĩroho, I think naweza kuimbia kama sio 3/4, I think naweza imba half of it. Amen. Kwa sababu nilikuwa napenda kumwimbia Mungu na nikapenda nikajua hizo nyimbo, lakini nikiendelea tu kumtumikia Mungu nikajipata Mungu amenipeleka upande wa kumwabudu na akaanza kunifunza yeye mwenyewe. That's why we are here. Bwana Yesu asifiwe. Maana this weekend ni weekend ambayo tutakuwa katika uwepo wa Bwana, na ninakuwa sure we will never be the same again. Bwana Yesu apewe sifa. Hatutakuwa vile tulivyokuwa pale mwanzo. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya hilo neno tumepewa. Amen. Na ningetamani kuleta neno kidogo tu, like an introduction, alafu tuingie kwa the business of the day. Hii tu ni ya kutayarisha mioyo yetu, tujielewe, tujue tunafanya nini, kwa sababu ni vizuri kuelewa kile tunafanya. Bwana Yesu apewe sifa. But before then, can you just lift up your hands in Jesus' name?
Can you just release yourself before the Lord? Mwambie Bwana, niko mbele zako, ninakushukuru, ninakutukuza. Wewe uliyeniumba, nakupa sifa za moyo wangu. Reka mazeta bahande, reka mashanda rabaganda rababoza. Oshi maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane. Maombi yangu yafike moyo uliopondeka utadharau. Ni kiu yangu Bwana, ni haja ya moyo wangu, nifanane, nifanane. Inua mikono mwambie maombi yangu yafike moyo. Ni kiu yangu Bwana, ni kiu yangu Yesu, nifanane, nifanane nawe. Inua mikono sema nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange Yesu, wakinitazama, nifinyange Yesu, nifinyange Yesu, nifinyange Yawe. Inua mikono mwambie nifanye kama nifinyange, nifinyange Yesu, wakinitazama, nifinyange, unifanye kama wewe. Oh, nifanye Bwana, wakinitazama, nifinyange Yesu, sema nifinyange, unifinyange, nifinyange. Oh, unifinyange. The Bible says in Romans chapter 12 verses 1, Paul anaambia kanisa, you can take a seat briefly. I beseech you by the mercies of God that you present your bodies as a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reasonable service. And then verses 2 says, do not be conformed to the patterns of this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what that good and acceptable and perfect will of God. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni wakati ambao tutakubali kujipeana mbele za Bwana. Presenting yourself before God ni kukua ni wewe utajipeleka mbele za Bwana. Hallelujah. Wewe mwenyewe ikuwe ni maamuzi ya moyo wako ambayo umefanya na moyo wako, mimi nitamwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza fikiria kukuja tu vile tutakuja hapa hizo siku 4 mbele ya uwepo wa Bwana, ufikirie tu tutakuja kuimba kumuinua. No, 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 no. Wacha nikuambie, tutakoroga hii anga ya Kimbo. Bwana Yesu asifiwe. Na nikuambie kusudi la Bwana litasimama kwa jina la Yesu. We don't make noise, we release sound. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi sio kuimba, huwa tunaimba tu, we release sound. Na nikuambie, when you release a sound, huwa inabadilisha. Kuna vitu ambavyo zikizie hiyo sauti. Si unajua the Bible says in Psalms 29 ya kwamba the voice of God is like the voice of many waters. Na Biblia inasema ya kwamba sauti ya Mungu inazalisha hata ayara. Sauti ya Mungu inavunjavunja mielezi ya Lebanoni. Sauti ya Mungu ina break the desert of Kadesh. Bwana Yesu asifiwe. The wilderness. Hiyo sauti ya Bwana ikiingia katika jangwa, inaondoa jangwa na kunakuwa na utofauti. Hivyo ndivyo tunafanya hizi siku 4. Are we in agreement? Bwana Yesu asifiwe. Tutakapofungua mioyo yetu, that's why unasikia Roho wa Bwana, kwa sababu na kile tunataka kushare this evening, it is about brokenness. Lazima tuwe watu ambao wanajua kuvunjika mbele za Bwana. Amen. Na nilipoangalia the theme ambayo ilikuwa tumepewa ya kwamba we are raising a fragrance of worship. Hiyo ni jambo Mungu aliniambia since last year. Angetamani mahali popote nitakapoenda nianze ku raise that atmosphere, that fragrance. Bwana Yesu asifiwe. Tutaiona katika John chapter 12. Na Mungu wa mbinguni atatubariki. Media, if you can put it for me. Hallelujah. The Bible says, then 6 days before the Passover, Jesus came to Bethany, where Lazarus was, who had been dead, whom he had raised from dead. We are reading from verse 1. Then they made him a supper, and Martha served, but Lazarus was one of those who sat at the table with him. Then Mary took a pound of very costly oil of spikenard, anointed the feet of Jesus, and wiped his feet with her hair. And the house was filled with the fragrance of the oil. Can you put for us Mark chapter 14 from verses 3? Mark chapter 14 verses 3. And being in Bethany in the house of Simon the leper, as he sat at the table, a woman came having an alabaster flask of very costly oil of spikenard. Then she broke the flask and poured it on his head. But there were some who were indignant among themselves and said, "Why was this fragrant oil wasted?" Wakati tunasema we are raising a fragrance before the Lord, ningetamani ujue ya kwamba Mary, Biblia inasema ya kwamba alivunja chupa lake. So you cannot raise a fragrance if you are not broken inside of you. Bwana Yesu asifiwe.
Na fragrance ni kitu ambacho that is compounded, to give a sweet and pleasant odor. Na kuna versions za gospel inasema ya kwamba haya mafuta aliyemwagia Yesu ilikuwa ni kama mshahara wa mtu wa mwaka mmoja. You can imagine it was very costly as the Bible says about it. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mary hakuleta tu kitu ambacho tu amechukulia huko. Na wakati tunasema we are raising a fragrance before God, na hizi siku ambazo zimetengwa, wapendwa, they are very precious. Hallelujah. Kwa yule ataanza kazi yake, yani hata bakishia mtu tu, Mungu tu tumasaa tudogo after nimeenda my things, and then nione jioni ni kama niko na lisali moja, naweza pitia hapo church hivi niabudu wakiabudu. Wapendwa, kama mimi ni mshirika wa hili kanisa, hizi siku nne ningejitoa. Sorry, ndiye na ũru Ngai agocwo. I came at peace. Bwana Yesu asifiwe. Lakini if you want to see God, na kama tunataka ku raise a fragrance, fragrance hauwezi inua kama hujakuwa broken. Bwana Yesu asifiwe. That's why the Bible says Mary had to break that alabaster box. Yaani kumaanisha Mungu gutire kindu ndetigeirie thĩinĩ wakwa. Na nikwambie mpendwa, hauwezi danganya huyu Mungu wetu. He goes beyond what we say with our mouth. Anaangalia mioyo yetu. See, the Biblia inasema ya kwamba I the Lord searcheth the hearts. Bwana huwa anatafuta ama, he searcheth the hearts of men. Yeye huwa anaangalia mioyo ya watu. Ninaposema nampenda huyu Yesu, kuna ushahidi ndani ya roho yangu. Do I truly love this God? Hey, hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. And the Bible says that the whole house was filled with the fragrance of that oil. Hii nyumba ya Mungu mimi ningeomba tuijaze na mafuta na manukato yaliyo katika mioyo yetu, manukato ya kupenda Mungu, manukato ya utakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Vitu ambavyo huwa zinavutia Mungu. Amen. Na nikwambie, we must be broken that we will be able to release that fragrance. And nikisema mambo ya brokenness, nichukue tu sababu hatuna muda mwingi na ningetamani tukue na wakati mzuri. Daudi anasema katika Psalms 51 verse 17, hata kama Daudi aliandika hii Psalm akimulilia Mungu akaweza kumrejesha, lakini katika kule ku search his heart, the Bible says akafika mahali akamwambia, akasema, my sacrifice, O God, is a broken spirit, a broken and contrite spirit God will not despise. Brokenness, wapendwa, nikwambie, it creates openness in heaven. Mtu ambaye anajua siri ya kubreak before God here on earth. Hey, mpendwa, ukijua siri za kunyenyekea mbele za Bwana, mbingu zako zitakuwa wazi. Haleluya. Si neno la Bwana linasema ya kwamba God opposes the proud, but he gave his grace to the humble. Hallelujah. Humility inavuta the grace of God. Lakini Biblia inasema katika Psalms 138 ya kwamba even though the Lord is high, should be verse 6, even though the Lord is high, he regards the lowly, but the proud, he knows them from far. Though the Lord is exalted, he looks kindly on the lowly. Hiyo lowly ni kumaanisha ni mtu ambaye amejua kunyenyekea. Though lofty, he sees them from far. Wakati tunakuja katika uwepo wa Bwana tukiwa tumejiinua, yani Biblia inasema ya kwamba Mungu atatujulia mbali, lakini huyu mtu ambaye amekuja kwa kunyenyekea mbele za Bwana, the person that is ready to break up, that he may release that fragrance, Biblia inasema ya kwamba atawajua wakiwa mbali. He will look kindly. May the Lord God Almighty look kindly this evening to somebody. Hey, wapendwa, Mungu kukuangalia tu hivi with his kindness, si maisha yako yanabadilika. I say hallelujah. Mungu tu akuangalie na macho ya huruma. Kama wanadamu wakihurumia watu wanawasaidia, what about our God? Hallelujah. Kuna wakati Roho wa Bwana alikuwa ananifunza Wakati Israeli walikuwa wanamulilia Mungu, and the Bible says ya kwamba walikuwa wakimulilia, na Biblia inasema ya kwamba Mungu alipomtuma Musa alimwambia, enda uwaambie nimesikia na nimeona kilio chao na nitatumana. Kwa hivyo Mungu akikuangalia with his kindness hata kuacha vile ulivyokuwa. Hallelujah. Kuna jambo litatendeka this weekend in the name of Jesus. If you are in agreement with me, say amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nikwambie another thing about brokenness ni kwamba brokenness is the key that unlocks the riches of God's presence. Kwa sababu wapendwa, uwepo wa Bwana tusiichukulie kama ni kawaida. Amen. Kuna mahali unaendanga unasikia Mungu huku amekaa bila kuingia. Ngai nderega Ngai agoco. Mi kuna mahali nilienda nikasikia magoko Ngai nderegete guka. Aki nikashindwa Ngai, sasa tutaanza wapi? Tutafanya nini ndio aanze kukuja? Kwa sababu there's a book I love reading inaitangwa It Speak About Worship, ni ya mtu anaitwa Tommy Tenney. Tommy Tenney ndiye alikuwa ameandika this book inaitwa God Chaser, lakini hiyo kitabu ameandika inaitwa If We Build It, He Will Come. Inaitangwa God's Favorite House. Huwa inasema ya kwamba tukijenga atakuja. Lakini huyu mtu wa Mungu, Mungu alitembea na yeye safari. Unajua safari ya Mungu nayo ni ingine. Akatembea, Mungu anaweza tu kuwa mmetembea, anaweza kusimamisha kwa kichaka aanze kukufunza. Do I have people wenye wako hivyo? Watu wote wanaweza kuwa wanacheka na wewe unalia. Maana kile Roho wa Mungu anakufunza wengine hawaelewi. Wakati Mungu ameamua kutembea na wewe mpendwa, utakaa. Sitasema utakuwa complicated, lakini utakosa kueleweka. Nikugia na kiriga kiho. Kwa sababu Mungu anaweza kuanza kukuambia maneno ingine, wewe unaona watu wakifurahia. Wangapi unajua unaweza kuwa kutembea na Mungu utengeneze even hairstyle, Roho wa Mungu akwambie toa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ukijaribu kukaa nayo, wewe ndio utajionea. Utasikia hauna ka presence ya Mungu. Hata kuna nguo unainama zikupite ukaigani ndainama tokeo Ngai. Kwa sababu ukijaribu kuvaa hiyo fashion wewe. Amen. Walking with God is very costly, lakini it is very rewarding. Wakati umejua siri za kutembea na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo huyu mtu wa Mungu napendaga kusoma nikikaa mpaka nimeidownload hapa kwa simu. Ndio wakati niko peke yangu, sometimes naenda pale nasoma at least a part of it. But there is the most part of it mimi huwa napenda katika hicho kitabu, juu ameandika mambo mengi, amesema mambo ya tabernacle, mambo ya presence ya Mungu. Lakini the most part that I love so much ni wakati Mungu alimwambia, akaanza kuwalk na yeye. Dunia hii kuna watu wakubwa sana hawawezi inuliwa na mikono ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wanainuliwangwa na mashini zinaitwa hoya. Mimi nakuombea ukawaone. Bwana asifiwe. Amen. Kama ni mapenzi ya Mungu. Amen. Yaani kuri andu matangio ni moko ma andu moyagwo na mashini because of their weight. So Roho wa Mungu akaanza kumfunza, na one of the young boy alikuwa na weight kubwa. Na kwa hivyo akamwambia hivyo ndivyo. Amen. Huyo kijana alikuwa watu vijana wengine wanamuita kwao, lakini akiingia akikalia kiti maybe yenye haina capacity ya kuhold his weight, alikuwa anaivunja. So akaamua sitakuwa nikitembea. So alikuwa anaingia kwanza, anachungulia, akiona hakuna hiyo kiti anasema I'll come tomorrow. Roho wa Mungu akafunza Tommy Tenney akamwambia hivyo ndivyo watu wangu tunakuwa wengine when they don't have capacity to hold me, because when the Lord God Almighty comes, he doesn't come alone. Hakujangi peke yake, anakujanga na glory yake. Hallelujah. Anakujanga na his riches. Hallelujah. Akamwambia wengine, that's why unasikia ni kama presence imekuja na ni kama imeenda. Mimi najiombea these 4 days, may the Lord stretch our capacity ya kuweza kushika Mungu.
Wapendwa, sio tu kusikia Mungu mahali kwingine, that we may have that secret of hosting God and hosting the presence of God. May the Lord have mercy on us in the name of Jesus. Na moyo mmoja utaweza kumshika Mungu. It is a broken spirit. Roho inayovunjika. Si mchungaji ametuambia unaingia mahali unanyenyekea, mambo yanakuwa sawa. Praise the name of the Lord. Kwa sababu it is one of the secrets to host that very presence of God. We are still on raising a fragrance of worship. Praise the name of the Lord. Niseme ya kwamba ukiwa broken before God, kuna vitu ambavyo vya mbingu Mungu ataweza kukuaminia. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi najua tu hapa tu kuna watu tu watakuwa stretch to capacity. Wataanza kusikia nguvu za Mungu juu yao. Wataanza kuelewa Mungu kwa undani. Sisemi haumuelewi, lakini kuna kule kumuelewa kwa undani. Niseme hii moja ndio tuamke tuanze kuabudu Mungu. One time we were in a conference and we were taught about hosting the presence of God. Na mimi nikawa na lile tamanio, nikaambia Mungu, Mungu, I need more of you. Maana watu wamejazwa na mambo mengi wapendwa. Desire to have God. Lazima uwe na ile hunger. Usiku tulikuwa mkesha kwetu kanisani, we kesha twice a week to the glory of God. Na tulikuwa ninaambia kanisa, Biblia inasema katika Matthew chapter 5 ya kwamba blessed are those who hunger for righteousness. Amen. Kwa sababu mambo ya Mungu lazima ukuwe na ile thirst, ukuwe na ile hunger that cannot be satisfied by anything else. I say hallelujah. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be filled. Na wapendwa, lazima tuwe na appetite ya Mungu, ya kutaka Mungu na kumpenda. Wanadamu wengi wako na appetite mbaya za kufanya mambo ambayo ni machukizo mbele za Bwana. What about at the Church of Jesus Christ? Praise the name of the Lord. Wacha nikwambie mpendwa, nilikuwa naambia kanisa to the glory of God, tulikuwa tumetoka mission in one of the European countries, tukawaambia wale hauwezi enda uwaambia God, Mungu atakubariki na gari. They don't need it, they have it. Amen. They need your God. Walikuwa wanalia wanasema tunawapokea like gifts to us. You know, vile tunaomba. Sababu wao wanaomba dakika 10, wakati wonikie mraho ya a whole day. Mumefast siku tatu, hamukuli, mko pale mki engage heavens. Wakasema we need your God. Do you know somebody is looking to have that depth of God? Ukikuwa na ule, yani uko na ulikuusio wa Ngai, that people will desire what you have. This world does not want worldly things. They need God. They want to see miracles. Praise the name of the Lord. Ukutane na mtu ambaye who is dying of cancer. Ako na vitu vyote, lakini akipokea uponyaji, hallelujah, itakuwa bora hata zaidi ya vitu ambavyo maybe unaweza fikiria. Sisemi tusibarikiwe, tutabarikiwa kwa sababu ya ufalme. We are trusting God for kingdom finances. Si ndio, Pastor Truman? We need to build that cathedral. Bwana Yesu apewe sifa. We need to build a good house for the Lord, yenye italetea Mungu wetu utukufu, yenye hata watu wakiingia kuabudu watakuwa comfortable to the glory of God. Lakini zaidi ya hivyo lazima tubebe Mungu. Hey, hallelujah. Sasa siku hiyo nikawa na ile tamanio. Nakumbuka mahali nilikuwa nimepiga magoti. Mimi nilikuwa nasikia kama ni ta njogu ĩnjikarĩire. Sasa hakuna mtu alielewa juu nilijicompose tu, lakini nilikuwa najaribu kuamka na kulikuwa na matope na hata sikuwa najali, hata nilikuwa na nguo ya white. Sababu vitu zingine hazitatujalisha kama tunahitaji Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani hata hiyo nguo yako ndĩgũkũmakia. Wewe kwigaragaria mbere ya Ngai. You need God. I say hallelujah. Na wapendwa, lazima tuwe watu wa kunyenyekea mbele za huyu Mungu. Do you know sometimes you come before God with so many protocols? Hii mpaka tunabadilisha maombi. Oh God. Not goko. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani unaona mtu, hey, may God have mercy on us this evening. So huo usiku nikaenda nikalala na nikaona Mungu akinifanya upgrade.
Wacha nikwambie kuna kitu inaitwa spiritual upgrade. Mimi nakuombea these 4 days, may the Lord upgrade you. Aya, kuna kuanga nayo. Kama hujaisikia ujue kunayo. Na Roho wa Mungu anakuonyesha mahali ulikuwa. Hapa kuna mtu ashaijiona akiingia university ya kiroho, sio physical ya kiroho. Yaani kwa ndoto umeona, umeambiwa ulitoka hapa, unaona unaingizwa mahali. Those are spiritual upgrades. Kuonyeshana Mungu ameendelea kukuinua viwango vingine. May the Lord God Almighty katika this conference atuinue viwango ambavyo hatukuwa tunafikiria tunaweza ingia. Na nikwambie ni Mungu peke yake huwa anainua watu. Praise the name of the Lord. Ambia jirani yako brokenness. We must be broken to release that fragrance. Hallelujah. Lazima tutoke from shallow waters into the deep. Hey, hallelujah. Na nikwambie brokenness, it's a fragrance. Si tumekuja kuinua fragrance of worship. Brokenness is a fragrance that God cannot ignore. He will respond. Psalms 22 verse 3 inasema God inhabits the praises of his people. Kwa hivyo wakati tumetengeneza hiyo atmosphere, he will come. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako atakuja. Hallelujah. Brokenness is a way of blessing. Taka baraka za Mungu. Ha? But you are holy and enthroned in the praise of Israel. Hebu endelea hapo. Inasema who inhabits. There's a version that says who inhabits the praises in the praise of his people. Hapa kuwa enthroned ni wa kwamba mtakatifu Mungu wa mbinguni atashuka na ni yeye atakuwa ameinuka katika sifa zetu. Are we ready to go before the Lord? Bwana Yesu asifiwe. I ask once again, are we ready to go before the Lord? Kwa dakika kama 30 hivi ama yes, but thou art holy, thou that inhabitest the praises of his Israel. Jioni ya leo ningetamani tujisahau tu na tukuje hapa tumwambie Bwana ni wewe tu tunatamani. Last week in our church we had a prayer and fasting na tulikuwa tunaombea our intimacy with God, kushikamana na Mungu. Yaani mnashikamana na Mungu mpaka unaelewa siri na moyo wa Mungu. Unashikamana na Mungu, unakuwa rafiki wa Mungu kama Ibrahimu. Mpaka Mungu anasema I cannot hide from my friend Abraham kile nafanya. Wapendwa, si Mungu atu upgrade this season in the name of Jesus. Tuinuke kwa miguu yetu kwa dakika moja kwa jina la Yesu Kristo na uanze kujiandaa mbele za Bwana wakati worship team tunakuja. Mama Hope tutakuja tusaidiane kwa jina la Yesu. Amen. Tumekuja kuminulia Bwana ibada na ningetamani ya kwamba tufungue tu mioyo yetu mbele za Bwana, and for the few minutes that God is going to give us in his presence. Usiangalie mwenzako. Mimi wanasema ya kwamba the depth of God, uzito wa Mungu wenye uko nayo, hiyo ndio itakusaidia na utaweza kufunguka haraka. Ondoa those complications kama vile tumeambiwa, na ukaweza kumwambia Bwana, niko hapa kwa ajili yako. Inua tu mikono yako and just tell the Lord thank you. Oh, shakarabaganda rabazanda rabaganda rekamazeka rabashanda rababozaya. Oh, we worship. Oh, I am more than a song to